Angalia huku sasa dogo. Shika picha.
Mambo. Suma. Suma.
Sikukwambia ngoli.
Kule ama uchukua Maye, mwaga maji kwake Juma tena kwenye lango la timu. Yes! Wow! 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 Goli moja! R1 moja, Sibiriani kutoka kwake Yasini Goal. Golikipa alijaribu kusave lakini Birihani unapigwa hapa, anza pale kwake Utaelo Benjamin amepiga shuti pale, lakini mzani tayari umeelea upande wa R1 Sports. Goli moja ambalo lilifungwa kwenye dakika 2 tu za nyongeza za kipindi cha kwanza. R1 moja, S ya pili 0.
Mpira umegongwa nini pale? Umetupa. Bado hapo nao Mlebwa. Mlebwa anauondoa. Bado namba 7 era ana mpira. Anazuia mpira. Bado hapo yupo nao namba 11. Anapiga lakini wapi? Hali ngumu. Bado hapo nao amecheza na goalkeeper wake. Amefanya save nzuri pale kabisa. Bado wanapambana. Ere wanapambana kwa mpira. Kisubi inaweza wa timu.
Mara ya kwanza Maganga anapiga mwaga ndani maji mle. Mpira umegongwa pale, piga kichwa cha pili. Sasa Shagali R1 1-1 kwenye viwanja vya zone ya 14. Zulu Sena ameanza mpira pale, cheza moja kwake Anania Roger, piga, jaribu kupiga pale, Zulu first touch.
Tulia Zulu.
Zulu amecheza kwake Jackson Samson, mfungaji huyu, jaribu kupiga, wamefanya block, chukua mpira ule chini Olato, Anania Roger naye Zulu. Zulu anapiga chenga pale, moja mbili tatu, cheza moja kwake Andre. Andre anajaribu kumwaga maji kumtafuta Omari. Omari.
Amecheza ndivyo sivyo na ameuchukua golikipa Mlebwa pale na mpira ule Fato pale na Amis, piga chenga kweli kweli, cheza moja kwake Michele Sob, Michele Sobe piga shuti pale, lakini amefanya block na Nias Roger ameuchukua, piga shuti pale, fanya block ya pili. Mayele Malenga amecheza kwake Omar.
Mwamuzi anasema piga, moja mbili tatu, piga, yupo goal! Original goal! Ile inaitwa original goal. Moja mbili tatu, watatu panja nini tuseme? Piga, kipa ameudaka. Mchezaji wa kwanza wa SD amemkabidhi kipa mpira. Usijali, umati mzima unamzomea, lakini anasema mchezaji wa RS Sport wa pili huyo. Tushuhudie nini atafanya pale. Kipa atakubali goli lingine, anaruhusu goli lingine au atakataa goli lingine hilo? Moja kwa moja karuhusiwa. Mwene huyo namba 12 mgongoni wa RS Sport anapiga kipa ndani, lakini kipa alikuwa amefuata, lakini wa 9 mgongoni wa SD Sport anaruhusu kupiga, anatupa, kipa amehamishwa. Lakini watatu wa RS Sport ambaye ni nahodha wa timu, namba 3 mgongoni Kisubi nini pale anaruhusu kupiga mpira, aperi kipa ameondoa. Mchezaji wa tatu wa RR ameshindwa pena, ambaye ni nahodha wa timu naye ameshindwa pena, maana huyo kaingizwa kwa ajili ya kupiga penalty. Tushuhudie, bado watu wanafanya maombi, mchezaji kafanya maombi, golikipa naye maombi, wanamsubiria tu refari atoe maamuzi. Refa atafanya nini pale? Moja kwa moja refa kawaruhusu, piga. Narudi nyuma, moja mbili tatu, hatari, piga! Amepiga pena nzuri, amemhamisha kweli kweli. Naamini ndo yule anaambia mashabiki tulieni, mimi ni beki wa kati, sina papara, najua nini la kufanya hapa bwana. Anashika mpira, anautengeneza vilivyo, mwamuzi anampa muda, anaruhusiwa. Moja mbili tatu, anaangalia pembeni, hatari, piga piga, kipo ndani, mpira unadunda kwa amani na usalama. Mtoto mdogo sana anapiga mpira, hey! Kimo ndani, kimo ndani, kimo ndani.
Kabisa upande wa R ya pena ya tano ya mchezo.
Mwamuzi anasema nakuruhusu upige pena, kazi ni kwako. Moja mbili tatu, piga! Amempa kipa, golikipa ameudaka mpira kwa amani na usalama. Penalty ya mchezaji namba 22 wa RS Sport. SD Sport inapigwa na golikipa wake namba 16 mgongoni. Anasema moja kwa moja eti igo igo, anaruhusiwa. Ni ya mwisho, akishinda hapo anaanzia tena. Amerudi nyuma, anapiga moja mbili, oh, kimo ndani, mpira umekwisha, mpira umekwisha. SD Sport anachukua ushindi. SD Sport. Hizo ni furaha za mashabiki wa SD ambao mnajua naye uwanjani bila papara, ni wao hao. Mashabiki wa SD ndio wanaelekea nyumbani kwao kwa amani na usalama, kila mtu anaenda kufurahia, wanapata matokeo mazuri. Penalty 4-3.